Oya oya, mwanangu, ngoma yangu vipi?
Vipi tena jamani?
Huyo mpumbavu kwenye nyimbo yake hakutaja jina la studio.
Ndo muue.
Tuendelee.
Akutaja jina. Producer na hasira, ukimgusa atakuwa. Amazing Studio. Amazing Studio. Hapa tulipo ni Amazing Studio. Producer na roho mbaya, ukimgusa atakuwa. Mbona umezima?
Oh, mimi nina roho mbaya.
Au ningeenda nyumbani je baadaye?
Nadhani utakuwa umejifunza jambo kutoka kwa wenzio. Haya, sogelea maiki.
Naomba nianze na maombi.
Fanya kilichokuleta.
Ukiua kwa upanga, utakufa kwa upanga. Wote tumeumbwa na Mungu, wote tumeumbwa na Mungu.
Hapo jina la studio liko wapi?
Bas. Mama, mama.
Ndalo. Jamani. Hivi kwa nini sisi wanaume tukitaka kukojoa, yaani tukimaliza lazima tufanye hivi? Kwa nini? Kwa sababu kila kinachofanyika ni marekebisho ya makosa. Inaonekana kuna mjinga huko aliwahi kubanwa na zipu ndo akatuambukiza wote tukimaliza.
My baby baila baila. Ah, sina kupenda.
Na hilo lisuruali kama yeye. Hem, tupe nani?
Nini?
Nini tena ile?
Mapanga.
Tupe mapanga tu.
My baby baila baila.
Ila ukiwa hujui ni mwepesi sana kusapotiwa. Ah, kaungu. Bwana, sikiliza. Kama unataka GB, kama unataka uwe na internet ambayo ina GB za kutosha, mcheki Chris Bando. Kama una line ya Halotel, mcheki Chris Bando. Chris Bando anakumiminia GB. Oya, Chris Bando kashindikana na kuwekea namba yake hapo, umcheki. Wanamuita Chris Bando. Alafu mapanga kama
Ala tuna tuneto na tuneto.
We, kama unataka internet mcheki Chris Bando. MB za kutosha kwa hela ndogo. Ni yeye. Ni yeye.
Okay, leo tumekuja na solution ya kwa wanachuo ambao wanamaliza chuo hawapati kazi.
Wanalalamika sana kwamba unamaliza chuo afu kazi hamna.
Sasa tumekuja na solution jinsi ya kupata kazi baada ya kumaliza chuo, upate kazi ndani ya masaa 24.
24 tu.
Ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata kazi. Hii ni kampeni ya Tokomeza Kujiajiri. Watu wote mtaajiriwa mliomaliza vyuo ndani ya masaa 24. Una vitu vichache vya kufanya.
Kwanza hakikisha umemaliza kweli chuo. So mnaenda kuomba.
Hakikisha ni mwanachuo kweli. Yaani sio umekaa hapo unaangalia kumbe hata chuo chenyewe hujamaliza au usomi hata chuo.
Nishagundua wanakosea siku ya kuomba.
Yaani cha kwanza zingatia siku ya kwenda kuomba hiyo kazi. Unapata kazi ndani ya masaa 24.
24.
Haya, tuna siku 7 za wiki.
Okay.
Tuna Ijumamosi, tuna Jumapili, tuna Jumatatu, tuna Jumanne, tuna Jumatano, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa.
Jumapili, Ijumaa, Jumanne,
Sasa kwenye hizo siku 7 toa mbili hizi. Hizi mbili ni Jumamosi na Jumapili, ni siku za mapumziko. Huwezi kwenda kuomba kazi siku ambazo ni za weekend.
Ya, kwa sababu sasa ukiangalia Jumapili watu wanakuwa kanisani. Asi utamkuta boss, haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo zimebaki siku 5 tayari. Tuna
Tuanze na Jumatatu.
Haya, zimebaki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, si ndio? Ijumatatu hii huwa ni siku ambayo watu wamerudi kazini baada ya kutoka weekend. Kazi huwa ni nyingi sana ofisini. Usiombe kazi hii siku.
Hii siku kila boss anakuwa anawaza mambo ya weekend, alafu anakuwa mambo mengi sana ya kufanya.
Mambo mengi kiasi kwamba ni ngumu kukuamini wewe kwamba Umekuja kwa niaba ya kufanya kazi kweli au kupambania maisha yako?
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo hapa ni lazima usije kwenda kuomba kazi siku ya Jumatatu, utatushukuru baadaye.
Mm. Kutoka Jumatatu tungeenda Ijumaa.
Haya, Jumatatu hii tunaitoa. Ijumaa hii huwa ni siku ya michezo shuleni, afu huwa ni siku fupi, ni ngumu sana mtu kukupa huo muda wa kusikiliza.
Mm. Kweli. Kweli hata
Watu wanakosea, mtu anaenda kuomba kazi Ijumaa kweli.
siku ya michezo.
Kwa hiyo hata ukipeleka hii fomu atakwambia iache, tutakupigia. Yeye anaitunza ili Jumatatu aanze nayo.
Ijumaa usiende.
Jumatatu akirudi anakuwa na kazi nyingi, anaitupa, anaifuatilia. Kwa hiyo usiombe Ijumaa, Jumatatu na Ijumaa zitoe.
Ijumaa
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza siku tatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
na Alhamisi.
Tunapambana kuonyesha jinsi ya kupata kazi ndani ya masaa 24. Haya, Alhamisi bana, huwa ni mara nyingi wafanyakazi wengi akili na lodi kuelekea Ijumaa, siku ya mapumziko. Yani
Wanawaza weekend, wanawaza weekend. Usiende, usiende.
usiende Alhamisi.
Wewe utaenda kuwa wabongo unavyowajua wewe.
Usiende Alhamisi. Ndio wale wewe acha fomu tutakupigia. Usiende Alhamisi. Kwa hiyo zibaki Jumanne na Jumatano. Sasa Ijumatano mara nyingi hii Jumatano huwa ni siku ya vipindi vya dini mashuleni.
Ni vipindi vya dini ya
UKWATA, CTYCS, nini wale takadini, nini wale
nani, ni sema tu kiufupi tu ni siku ya vipindi shuleni.
vipindi vya dini shuleni.
Usiende, usiende.
Usiende hii siku.
Wanawaza
Yani ni siku ya ibada, ni ngumu sana kusikilizwa. Haya, inabaki siku hii moja, Ijumanne,
ya Jumanne. Jumanne, Jumanne wanasemaga ni siku mbaya. We Jumanne wanasema ni siku mbaya.
siku ya majini yanafunguliwa.
Hiyo siku ya majini sijui wanasema. Usiende we Jumanne tena ndo mbaya kabisa.
Ni siku ya mikosi.
Hapo tumebaki na siku gani?
Hamna siku. Hamna siku. Kumbe kazi ni ngumu hivi. Au waende Jumatano siku ya dini wakasali, tumwombe Mungu awasaidie.
Eti waende au Jumapili waende kanisani. Alafu kazini. Kwani wewe uliwahi kuomba juma ngapi ukakosa?
Sasa hamna siku iliyobaki. Kifupi bana tujiajiri tu.
Tujiajiri uende siku zote.
Tujiajiri tu, kazi hamna. Naam, huyo mnayemuona ameganda hapo mbele yenu anaitwa Steven Moses almaarufu kama Steve Musa. Naam. Watu wengi wamekuwa wakifananishwa na mimi. Yaani nimeshapata watu ambao wanafanana na mimi karibia watano. Ila mpaka sasa hatujapata hata mmoja anayefanana na Steve Mweusi. Hau ni kwa sababu ya huu weusi. Lakini sio mbaya. Tuna mashabiki wengi sana mikoani, tuna mashabiki wengi Tanzania. Tuanze kufanya show zetu mikoani. Show ya kwanza tukasema tuanze na mkoa gani? Tumebishana sana mimi na Steve, tukasema hapana, sisi tusibishane. Tuwaulize watu wanataka tuanze na mkoa gani. Wakishapendekeza tuanze na mkoa kati ya Mbeya, Mwanza.
Mwanza, Arusha,
Wewe usiongee bana. Wewe usiongee, wewe tulia.
wewe ni gani?
Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, no, itoki Moshi, inaitwa Kilimanjaro bana.
Na Kigoma, na Kigoma.
Kilimanjaro na Kigoma. Tuanze na mkoa gani? Comment zitakapokuwa nyingi ndio tutaanza hapo hapo. Lakini sambamba na yote kuelekea hii show, challenge yetu kubwa itakuwa ni mtu atutafutie mtu anayefanana na Steve Mweusi. Yaani hebu geuka vizuri akuone kwanza. Geuka vizuri kwa.
Sasa hapa
Geuka vizuri, yani geuka hivi akuone. Geuka kabisa hivi Steve. Unaficha nini?
bwana, mbona geuza geuza unataka kunifanya nini? Wewe geuka haya. Sasa hapa kwani sionekani?